BKT Online TV.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu waandishi wa habari, tumeitana leo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka 2024 ikiwafiki Dhulhijja kwa maana ya mfungo tatu mwezi 19 mwaka 1445. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA imekuwa ni ada yetu kuadhimisha masiku matukufu na mausimu matukufu, na jambo hili ambalo tunakuja kulieleza mbele yenu ni takwa la kikatiba, yani ni jambo limo ndani ya katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA, sikukuu zinazotambuliwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, mojawapo ni Eidul Fitri, ya kwa maana ile idi ya baada ya mwezi wa Ramadhani, halafu Eidul Adha, ile idi ya kuchinja, lakini kuna sikukuu ya Maulid kwa maana ya maadhimisho ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pia kuna sikukuu ya kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa ndugu waandishi wa habari, tumeitana leo kwa ajili ya hilo. Hilo ndio jambo muhimu ambalo limefanya tuitane leo hapa katika ofisi za BAKWATA mkoa wa Mwanza, na pamoja nami ni kamati yangu ya maandalizi ya jambo hilo, na hii ni kamati ya wataalamu, kamati ya maendeleo ambayo imehusisha wataalamu mbalimbali. Kwa hiyo yakiwemo mwenyekiti wangu Sheikh Hamza, lakini pia katibu wake Al-Ustadh Muhammad na Alhaji Mtu, na wako wengi, lakini tumetokea hapa kwa idadi hii kwa maana ya kutoa taarifa rasmi kwamba Mwenyezi Mungu akitupa uhai tukiwa hai na salama, BAKWATA mkoa wa Mwanza tumeazimia katika vikao vyetu na tumepitisha kwamba na mwaka huu tena kama ilivyo ada yetu na kuienzi na kuilinda katiba ya baraza, kuhakikisha maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana yanafanyika na yanatekelezwa. Mwaka huu tena tutaadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu kwa namna yake na kwa mfumo wa aina yake. Mwaka huu tukijaaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, naomba niwape taarifa na nikupe taarifa umma kupitia kwenu, taarifa hizi zifike kwa umma wa wanamwanza, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini ifike taarifa hii kwa umma wa Watanzania. BAKWATA mkoa wa Mwanza tutakuwa na jambo hilo la maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, na maadhimisho hayo yataendana na mambo mbalimbali, na sherehe hizo za mwaka mpya wa Kiislamu zitafanyika kuanzia mwezi 24 Dhulhijja. Mwezi 24 Dhulhijja ndio zitafanyika, na nikisema mwezi 24 Dhulhijja kwa maana ya mfungo tatu itakuwa inawafikiana na tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024 ndipo tutaanza zoezi la sherehe za mwaka mpya wa Kiislamu katika mkoa wa Mwanza. Na asubuhi ya tarehe 1 mwezi wa 7 kwa maana ya siku hiyo ambayo itakuwa ni mwezi 24, itapandishwa bendera ya BAKWATA na kufanywa dua maalumu ndani ya ofisi na katika viwanja vya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA hapa Mbugani, mbele ya Masjidi Mufti Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana. Itapandishwa bendera na itafanywa dua maalum kwa ajili ya kuanza maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Na ninaposema mwaka mpya wa Kiislamu namaanisha ni mwaka 1446, kwa Mwaka tuliomo ambao tunakwenda kuumalizia kwa kalenda ya Kiislamu ni mwaka 1445. Kwa tunaenda kwenye mwaka 1446, tunaenda kuadhimisha mwaka huo, na kwa sababu ni jambo la kikatiba limo ndani ya katiba ya BAKWATA, tutafanya maadhimisho hayo kwa matukio mbalimbali. Miongoni mwa matukio ambayo tumeyapendekeza mwaka huu ni pamoja na kuanzisha, tutakuwa na ligi ya mpira. Tutakuwa na ligi ya mpira ambayo italeta timu pinzani takriban 8 mpaka 10. Timu hizo zitakuja kutangazwa na kamati yangu, na mechi hizo uwanja tumekwisha fanya maombi kwenye viwanja mbalimbali na hususan kiwanja maarufu cha mkoa wetu hapa Mwanza, kiwanja cha Nyamagana. Na ligi hiyo, kombe hilo litatambulika kama kombe la Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, kwa maana ni Mufti Cup. Kombe hilo litashindaniwa kwa timu hizo, na insha Allah mechi zitachezwa takriban kwa siku 6, na tumekubaliana ile tarehe 1 ambayo itakuwa ni kati ya tarehe 7 ama tarehe 8, kati ya tarehe 7 ama tarehe 8 kutokana na muandamo wa mwezi, ndiyo itakuwa kilele cha sherehe za mwaka mpya wa Kiislamu hapa mkoani Mwanza. Na pale patapofanyikia ligi hiyo, mashindano hayo, ndipo patapofanyika kilele. Kutakuwa na maandamano ya vikundi mbalimbali, taasisi mbalimbali, Waislamu na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wanakaribishwa, na hapo ndipo zitatoka zawadi za mambo yote yaliyofanyika kwa takriban wiki nzima. Sanjari na jambo hili la michezo, kwa sababu kama mnavyofahamu michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo ni udugu, michezo ni urafiki. Kwa yote hayo tumechagua kwamba maadhimisho yetu yaendane sambamba na swala zima la Mufti Cup. Kwa hiyo tutakuwa na ligi, na nimehakikishiwa na wasaidizi wangu kwamba itakuwa ni katika ligi bora. Itakuwa ni katika ligi bora, itakuwa mashindano mazuri, na nitumie nafasi hii kuwaalika Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wasaidizi wangu watatangaza rasmi ni uwanja gani na watazitaja timu, na tayari tumewaomba baadhi ya wahisani mbalimbali kusaidia jambo hili, lakini sisi wenyewe pia BAKWATA tumejipanga kuhakikisha jambo hili linafanikiwa, na kwa sababu ligi yenyewe imepewa jina kubwa, kombe lenyewe limepewa jina kubwa, ni kombe la Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair, hatutaki kulifanya kwa sura ambayo isiyoridhisha au isiyoendana na heshima ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Kwa uzito huo sasa tumeona ni vizuri matukio ya kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu yaendane na matukio kadhaa. Miongoni mwa matukio ambayo yatakuwepo kwenye jambo hili, tumekubaliana tutakuwa na tukio la kufanya dua maalum kwa ajili ya kuwaombea. Kwa ajili ya kuwaombea. Tutawaombea watu gani? Tutawaombea wale wote waliotoa nyumba zao wakfu, waliotoa vitu vyao wakfu kwa ajili ya kutumikia dini na jamii kwa ujumla ndani ya mkoa wetu wa Mwanza. Watu hawa tumekuwa tukiwasahau sana, na ndio waliotuachia majumba tunayoendeshea dini, na ndio waliotuachia vitu mbalimbali. Ni wazee wetu, jamaa zetu. Wengine walikubali familia zao zibaki katika hali duni, vitu vyao wakavitoa kwa ajili ya kuutumikia Uislamu na kuitumikia jamii, lakini tumekuwa kimya, hatuwakumbuki kumbuki. Kwa tumeona katika maadhimisho haya ya kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu ambao ni mwaka 1446, tutawakumbuka kwa kufanya dua maalum. Itakuwa ni dua maalum ambayo inakisiwa inaweza kuwa kwenye tarehe 7, itafanyika tarehe 7 ya mwezi wa 7, kwa sababu kutokana na mwandamo wa mwezi tunatarajia kilele kinaweza kuwa kati ya tarehe 7 hiyo cha maadhimisho haya ama tarehe 8 ndio inaweza kuwa tarehe 1. Lakini kwa kifupi ni kwamba pia mbali ya tukio la dua ya kuombea watu waliotoa wakfu mali zao, vitu vyao, wakatoa nyumba zao, wakatoa mashamba yao kwa ajili ya kuiendesha dini, kwa ajili ya kufanya Uislamu uende mbele, tutawakumbuka na kuwaombea dua, na ikiwezekana baadhi yao kuwataja na kuwaombea kwa Mungu huko waliko, Mungu awarahamu. Tunaamini hata bila kuwataja, bila kuwaombea, lakini tayari kwa kile walichokifanya wana fadhila kubwa wanapata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tumeona ni vizuri tutambue rasmi, na huu uwe utamaduni wetu.
Na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kututaka kuendelea kuwatambua waliofanya mazuri kabla yetu. Na hivi ndivyo alivyoeleza hata Mungu ndani ya Qur'ani. Mungu amesema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, kwamba wale waliokuja baadaye, wale wanaokuja baadaye huwaombea wale waliotangulia kwa kumwambia Mungu tusamehe sisi na wale waliotutangulia katika imani. Kwa hawa ndugu zetu waliotoa vitu vyao wakfu kwa ajili ya dini ndani ya mkoa wetu wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla, tutawafanyia dua maalum kwenye kipindi hichi cha kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Lakini pia tutakuwa na tukio kubwa sana nalo litafanyika tarehe 6. Hili ni tukio la kupanda miti, na hii tutakuwa tunapokea, ni mwendelezo. Kuna kampeni kubwa imeandaliwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Mheshimiwa Katibu Mkuu aliitangaza kwenye Baraza la Idi mbele ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, lakini pia imefanyika uzinduzi wake kule Bolisa Kondoa, kwa usimamizi mzuri wa mwandishi wa Mufti Dr. Harith Nkussa na viongozi mbalimbali akiwemo kaimu mufti kabla mufti hajarudi kutoka Makka, kaimu mufti Sheikh Ali Ngeruko alihudhuria. Na kwa tukio lile tumeona sisi tupokee sasa kama mikoa, kama mkoa wa Mwanza kupanda miti, na tumekubaliana kwamba kila wilaya katika mkoa wa Mwanza ipande. Sasa tuna wilaya saba, kwa maana ya Nyamagana, Ilemela, Misungwi, Sengerema, Kwimba, Ukerewe na Magu. Kwa tumesema kila wilaya kiwango ambacho tumewapa kila wilaya ipande miti 25,000. Miti 25,000 kwa maana kwa wilaya saba tutakuwa tunakwenda kupanda miti takriban 175,000. Maana uchukua 25 mara 7 utaona tunakwenda kupanda miti mingi kwa kiwango hicho. Sasa uzinduzi wake utafanyika tarehe 6 mwezi wa 7. Na katika jambo hili tutakuwa tunaendelea kuunga mkono jitihada pia za serikali katika kutunza mazingira, na tutakuwa na semina za kutoa elimu juu ya utunzaji wa mazingira na matumizi ya nishati safi. Na kama mnavyojua Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, amekuwa mbio katika jambo kama hili. Serikali yake imekuwa mbio, wizara imekuwa mbio. Na hata hivyo tunatoa shukurani kwa balozi wa mazingira Mr. Tree ambaye tumezungumza naye na tayari kwa kushirikiana na balozi bila shaka tutapanda miti kwa siku ile ya uzinduzi. Tutakuwa na miti zaidi ya 1000 kwa siku tu ya uzinduzi kwa hapa kwenye kilele, na baada ya hapo itakuwa ni kampeni itakayoendelea mkoa mzima pia kwa kutoa elimu mbalimbali. Lakini ndani ya kipindi hicho cha sherehe za mwaka mpya wa Kiislamu tutakuwa na jambo adhimu, na jambo hilo ni kuzindua idara ya wanawake BAKWATA mkoa wa Mwanza. Tunayo jumuiya yetu, jumuiya ya wanawake wa Kiislamu JUAKITA, iliyo chini ya mama yetu kiongozi wetu Mama Amina Masenza na katibu wake Bi Zena binti Harun. Lakini tumetengeneza idara maalum, na kupitia idara hii tutakuwa na elimu ambayo itatolewa kuhusu akina mama kwenye jambo kubwa ambalo ni maradhi sasa ya mfano kansa ya kizazi, ya shingo ya kizazi, kansa ya matiti. Japokuwa kansa si jambo linaloenda kwa wanawake peke yao, la, hata wanaume wanapatwa, lakini tukasema tuwape uzito mama zetu na kuomba baadhi ya mamlaka zitusaidie kutupa wataalamu ndani ya kipindi hicho cha maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Basi tutaweza kuyasimamia hayo, na kutoa elimu mbalimbali. Na pia katika kipindi hicho tumejiwekea kwamba mashehe wote wa wilaya, mashehe wa kata, maimamu wa misikiti wazungumze jambo la kupinga mauaji ya aina yoyote, iwe mauaji ya vikongwe, mauaji ya wazee kwa maana Iwe mauaji ya wale wanaotazama kwamba wana macho mekundu. Maana wakati mwingine unaona kama ni kutokuwa na akili salama, kama mtu anafikia mahala kumuua mtu kwa sababu tu macho yake ni mekundu, kumuua mtu kwa sababu tu mgongo wake umepinda, kumuua mtu kwa sababu ngozi zake za shingo zimelainika, kumuua mtu kwa sababu ni albino, ana albinism, basi unamuua kwa sababu tumesema mashehe katika kipindi chote hichi kuwe na darasa mbalimbali misikitini ambazo zitaelezea ubaya wa mauaji. Waeleze ubaya wa mauaji ya aina zote, kwa sababu katika Uislamu jambo lililokemewa kwa kiwango kikubwa ndani ya Qur'ani ni jambo la kuua. Jambo la kuua Uislamu umelibeza, umelikataa, umelihakirisha, umelidharau, umeonyesha ni jambo lisilofaa. Hata Uislamu ukatoa hukumu kwamba mwenye kuua naye auawe, kwa sababu unakwenda unamuua mtoto, unamharibia future yake, unaiharibu familia, unaipa sifa mbaya nchi. Kwa hiyo tukasema ndani ya kipindi hichi tutazungumzia jambo hili na tutaeleza mambo mbalimbali mazuri ambayo yanayofanywa na baraza. Miongoni mwa mambo hayo tutaendelea kueleza na kupaza sauti juu ya kazi kubwa inayofanywa sasa hivi ya ujenzi wa vituo vya afya katika wilaya zetu zote saba katika mkoa wa Mwanza. Na tutaelezea hatua ambazo tumefikia ndani ya kipindi hicho cha hizo siku saba, lakini tutaendelea na mradi wetu ule wa kujisajili katika Ahlul Khair, na huu mradi ndio utakuwa umebeba haya maadhimisho, kwamba mradi huu tunawataka Waislamu na wasio kwa Waislamu, kwa maana wa Tanzania, kujisajili kuchangia maendeleo ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kuchangia maendeleo ndani ya mkoa wetu wa Mwanza kwenye mambo yanayohusu jamii yetu, kwa sababu hospitali si jambo linalohusu dini peke yake, linaihusu jamii kwa ujumla. Kwa tumesema tumeweka utaratibu, mtu anaweza kusema mimi nitakuwa natoa 1000 kwa mwezi. Tunataka mtu atoe ahadi anayoweza kuitekeleza, lakini tunamshukuru Mungu katika jambo hili tumeshapata watu wanaweza kutoa hata 50,000, 100,000 kwa mwezi. Muhimu tumesema watu watambue inna ahada kana mas'ula, ahadi siku ya kiyama zitakuwa ni zenye kuulizwa. Kwa hiyo tukasema hii kampeni yetu ya Ahlul Khair itafanya kazi kwa siku zote hizo saba za kwenda kwenye maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii lakini kuwafahamisha kwamba pia tutakuwa na tutaelezea ufadhili wa masomo mbalimbali yanayotokana kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Mufti, lakini Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Mwanza. Na tunao wafadhili wetu, mfano kwenye eneo lile la kupanda miti na kupambana na uharibifu wa mazingira na matumizi ya nishati safi, tunayo kampuni yetu na taasisi yetu inaitwa The Rock Solution, ambao wamekuwa mstari wa mbele kutusaidia mpaka majiko ya gesi kwa ajili ya kupunguza hiyo kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira. Kwa hiyo tutakuwa nayo, lakini tutakuwa na watu mbalimbali tunao, tutawataja. Kamati yangu itataja taasisi au kampuni ambazo ziko tayari kutuunga mkono. Kwa hiyo nilitaka leo nije kuwafahamisha jambo hili tulilonalo kubwa ndani ya mkoa wetu wa Mwanza, na tunaendelea kuwaomba wahisani mbalimbali kwenye jambo hili kubwa wajitokeze, watuone kama yuko tayari mtu kudhamini baadhi ya maeneo, baadhi ya shughuli, baadhi ya yale makongamano yanayokwenda kufanyika, basi tutaweza kuyafanya mambo hayo. Lakini liko jambo muhimu sana, na jambo hilo ni uchangiaji wa damu. Hili jambo tumelipangia kwamba kwa muda wa siku zote tutakuwa na watu wale ambao ni maalum kwa ajili ya kuchangia damu. Kwa maana tunaomba Watanzania, Waislamu na wasiokuwa Waislamu wajitokeze kwenye masiku haya ya kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu kwenye eneo litakalotangazwa na kamati yangu, wajitokeze na wafike kwa ajili ya kuchangia damu, kwa sababu mambo mengi unaweza kununua kwa pesa, lakini damu huwezi kununua. Hakuna mahala panauzwa damu. Kwa hiyo kujitolea katika masiku haya ya kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu ni jambo kubwa. Lakini katika hutuba sasa za misikitini kwetu kama baraza tumeelekeza mbali ya kueleza vizuri ubaya wa mauaji kwa namna zote, lakini ielezwe pia umuhimu wa kutunza amani ya nchi. Umuhimu wa kutunza amani ya nchi. Kwa sababu yote haya tunaweza kuyafanya nchi ikiwa imetulia. Tunaweza kuyafanya yote haya nchi ikiwa na amani na utulivu. Kwa hiyo maimamu wetu wahakikishe wanayazungumza hayo, na sisi tumefundishwa hubbul watani minal iman, kuipenda nchi ni katika imani, tueleze. Lakini pia Tuendelee kukemea wale wote ambao wanaweza kuivunjia nchi heshima, lakini wanaweza kuvunjia viongozi wa nchi heshima. Viongozi tunaweza kuwashauri kwa lugha nzuri, kwa lugha ya staha, kwa lugha ya adabu na sio kuvunja heshima zao. Tukiwa viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza ambaye nina dhamana ya kusimamia Waislamu na kutunza nidhamu ya dini katika mkoa wa Mwanza, basi niwaombe mashehe zangu wa kata, mashehe wa wilaya, maimamu wa misikiti, katika hutuba zetu katika masiku yote haya ya kwenda kwenye maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, basi tutakuwa na tuwe tunaeleza mambo kama hayo watu waelewe, lakini kueleza umuhimu pia wa kuendelea kuchangia mambo haya, kujitoa, kujitolea. Na siku ile ya tarehe ya mwisho ambayo itakuwa kilele, hapo ndipo patatolewa zawadi na dua mbalimbali zitasomwa kuiombea nchi, kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kumwombea Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba kwa unyenyekevu mkubwa wale wote ambao watasikia taarifa hii, aliyesikia amjulishe mwenzie, jitahidi uipaze taarifa hii wafikie, na hususan kuhudhuria katika hilo kombe na hiyo ligi na hizo mechi za Mufti Cup ambayo ni kombe la Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana. Tuhudhurie katika mashindano hayo, tuhudhurie katika mechi hiyo, na ratiba kamili itatolewa na wasaidizi wangu. Na kwa kawaida tunayo kauli mbiu yetu ya Ahlul Khairi katika hatua za kukusanya hawa watu 10,000 ambao tunawaendea kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Na nitumie nafasi hii kushukuru wale wote ambao wameshajisajili. Tutakuwa na kauli mbiu yetu isemayo mimi na wewe ni watu wa kheri, shiriki katika kheri. BAKWATA mpya Mwanza, mpango mzima kwa maendeleo yetu. BAKWATA Mwanza, jenga hospitali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usiache kusubscribe BKT Online TV.